Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Ndoa ya Paula imezua mjadala mzito, watu wakiwa wanadai kwamba bwana binti huyu ameolewa na tajiri. Maana watu wengi sana hawakuwa wakitegemea kwamba Paula ataolewa anytime soon. Yaani watu wengi sana walikuwa hawadhani kabisa kwamba Paula anaweza akaolewa hivi karibuni. Kitu ambacho kimekuja kuwashangaza zaidi ni baada ya ndoa kutangazwa ghafla tu kwamba Paula anaolewa na mama yake mzazi ambaye ni Kajala ndiye aliposti na shughuli tayari imeshafanyika. Yaani imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimewaacha watu hoi. Yaani watu wengi sana wakuwa wana expect kwamba kitu kama hiki kitatokea. Lakini pia vile vile ni kwamba maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Watu wengine pia wamekuwa hawaamini kwamba ni kweli Paula anaolewa. Watu wengi sana wamekuwa wakihisi kama vile labda ni series au ni kiki au ni project ambayo inakuja hivi karibuni kutoka kwake Paula. So ni kwamba conversations zimekuwa ni nyingi sana. Watu ni wengi sana wamejitoa, wamekuja kutia neno kuhusiana na ndoa hiyo ya Paula. Kwa mfano, Baba Levo bwana amekuja akidai kwamba hii issue sio ya kweli, kwamba haolewi, wamepata kadili na mama yake. Yaani Paula haolewi, ni kwamba tu wamepata brand deal yeye na mama yake mzazi. Umeona? Kwa watu Baba Levo amedai kwamba hii bwana ni deal ambayo amepata, Paula amepata deal, hivyo basi ndo ameamua atumie hii issue kama kiki fulani hivi kwa ajili ya kupata ile airtime, yani mambo ya kutrend huko mitandaoni. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Baba Levo baada ya kusema hivyo kwamba haolewi Paula, ni kwamba tu amepata dili yeye na mama yake, hakuna ndoa wala nini, ni porojo tu za hapa na pale. Ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba inavyosemekana ni kwamba ni kweli kwamba hayaolewi. Kuna mtu hapa amesema bwana, msemaji wa familia za watu utazani wamemuuliza na kielele chake. Huyo amekuja kumwambia hivyo Baba Levo kwamba yeye amekuwa ni msemaji wa familia za watu, Tanzania ameulizwa na kielele chake. Lakini ukiachana Baba Levo pia vile vile Gigy Money. Gigy Money yeye ameonekana kama vile amesadiki kitu ambacho kimetokea kwa Paula. Yeye Gigy Money anahisi kwamba kweli Paula anaolewa. Yaani hii ndoa ya Paula kiukweli imekuwa na mixed feelings kwa watu. Yaani kila mtu amekuwa na la kwake ambalo analiamini. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ni kwamba Gigy Money amekuja amesema kwamba wife ni Paula, sisi wengine ni mandonga. Ameandika hivyo Gigy Money na amepost kabisa katika Insta story yake, aliruka live akawa anaelezea hilo na pia akagusia hiyo issue ya Paula kuolewa. Gigy Money, kuna page hapo amekuja ameripoti amesema kwamba Gigy Money amejitoa kwenye listi ya wife material na kusema kuwa wife material ni Paula. Gigy amesema kuwa wanaume kila siku wanamchoka japokuwa anapika na kufanya kila kitu kwenye mahusiano, ila wapi. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Gigy Money alisikika akisema hapa, hebu msikilize Gigy Money kidogo.
Kweli mambo ya kushtuana. Why? Some ladies are very beautiful. Na unajua ng'ombe kitu
Umeona? Yeye anadai kwanza kabisa hii ndoa imekuja kwa kushtua, yani ghafla.
kweli, mambo ya kushtuana. Why? Some ladies are very beautiful. Na unajua ng'ombe kitu, mapenzi yakitakiwa yawepo yanakuwepo. Ukiona penzi lako limeondoka, alafu eti umepata sijui bwana mwingine wiki, we unamtesa yani, kwanza anajiuliza kwa nini nilimwacha, nilikuwa nimeota hivi nini au mimi nafuta bangi, hey, ina maana nimekunywa gongo, yani aelewi. But you stuck on that nigga like there's no man. Kwani wanaume hamuwaoni? Hamjui kama kuna mabwana kweli? Mambo ya kushtuana.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Gigy Money baada ya Paula kutangaza kwamba anaolewa au kusambaa kwa zile picha ambazo zinamuonyesha Paula akiwa kama vile anataka kuolewa hivi kwa namna moja au nyingine.
Why? Some
So kitu ambacho kimehappen bwana ndo hivyo. Gigy Money yeye amezungumza hayo, lakini pia vile vile kuna bidada anayefahamika kwa jina la Agi.
Huyu Aggy yeye alishawahi kuingiaga katika mzozo kati yake yeye na Kajala wiki kadhaa zilizopita, ambapo yeye alikuwa anamsema. Nadhani unakumbuka, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna binti anaitwa Aggy. Watu wengi sana wakawa wanahisi kama vile tu anatafuta kiki kutrend katika mitandao ya kijamii, ambapo alikuwa anadai kwamba Kajala anavaa nguo za mtumba. Nadhani utakuwa umeshaona sana hizo interview hata katika media kubwa kama Wasafi nini, walikuwa wakimhoji huyo Aggy na alikuwa anamsilibia kweli kweli Kajala kwamba anavaa mitumba, anavaa nguo za buku buku mbili na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyo Aggy bwana, kuhusiana na ndoa ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na yeye pia amekuja kutia neno, ambapo kitu ambacho amekizungumza huyu bidada kimetrend vile vile, ambapo yeye amesema kwamba ndoa ni heshima. Ndoa iheshimiwe, sio mtumba kila mtu avae. Umeona? Ndio maana amegusia na hiyo issue ya mtumba, kwa sababu nadhani unakumbuka alikuwa pia akimsilibia Kajala kwamba anavaa nguo za mtumba za bei rahisi. Umeona? So amerudia tena hiyo topic, amedai kwamba ndoa iheshimiwe, sio kama mtumba kila mtu avae. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho huyu bidada Aggy amekuja kukizungumza. Na kama unakumbuka vizuri, wakati Kajala alipokuja kumjibu huyu binti, ni kwamba hata Paula naye pia aliingilia akasema kwamba mtu mwenyewe anayeongea hata pasipoti hana. Umeona? Ilikuwa ni vita ambayo ya Kajala na huyu Aggy, Paula akaingilia. Sasa hivi Paula alivyotangaza hii issue ya yeye kuolewa, naona Aggy na yeye pia ameingilia. So comment zimekuwa ni nyingi na posti zimekuwa ni nyingi vile vile kuhusiana na hiyo issue, baada ya huyu bidada Aggy ambaye anaonekana na uhasama kwa namna moja au nyingine na Kajala kuja kuweka maoni yake. Kuna mtu hapa amepost akasema kwamba wakati mwingine ndoa iheshimiwe, sio mtumba kila mtu avae. Maneno hayo ameposti Aggy katika Insta story yake. Jamani, kuna watu bado wanaumia kuolewa kwa Paula. Hivi kumbe Paula akiolewa kweli kuna watu wanaumia sana, maana leo Paula amejua maadui zake ni wengi sana. Umeona? Haya, comment za watu bwana hapa chini zipo nyingi. Kuna mtu hapa amesema huyu dada mbona ana makasiriko hivyo? Kuna mtu amesema huu ni wivu tu, hakuna chochote. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huu ni wivu unamsumbua hapo. Hapo ana bonge la kinyongo katika roho yake. Ndoa kitu gani kwani? Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, Watanzania bado tuna wivu sana. Lo, aibu, hongera zake Paula. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli namuunga mkono dada Aggy. Namuunga mkono dada Aggy. Ni kweli kwa wale wasiojua ndoa inapaswa waiheshimu. Kwa mtu mwingine amesema wewe endelea tu na maneno yako na kuvaa nguo zako za special. Umeona bwana? So ni kwamba watu wengi sana, kuna watu wamemuunga mkono huyu Aggy, kuna watu wamempinga, kuna watu wamemsema kwamba anateseka, ana haha na vitu vingine kama hivyo. Lakini it is what it is. Mpaka sasa hivi bado mume wa Paula hajapostiwa popote. Paula mwenyewe hajafanya interview kuelezea hili swala kwamba ameolewa na nani. Lakini kitu ambacho tunafahamu ni kwamba kuna hizo tetesi ambazo zimesambaa kwamba Paula ameolewa na jamaa ambaye ana hela nyingi, yani ni tajiri, na mahali ya Paula ni takriban fedha za Kitanzania milioni 50. Sasa tutalifuatilia hili swala kwa ukaribu na tutazidi kukupa update kadri ya tunavyozidi kupata habari. Basi cha msingi tu kwako wewe ni kuhakikisha kwamba upitwi na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote.